Mambo vipi? Nadhani leo umekutana na mimi.
Nashukuru sana.
Kwanza nashukuru kwa kuniweka kwenye bajaji yako hapa nyuma. Yaani ilikuwaje yani mpaka ukaamua kuniweka kwenye bajaji?
Sasa mimi kwa kweli na inspire sana kwa kweli kwa shughuli zako unazofanya.
Ndio.
Nafurahi kwa unachokifanya.
Ndio.
Nafurahi kwa ajira unazotoa kwa vijana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kilichonipendekeza mpaka nikaweka picha yako.
Okay. Sisi tunashukuru kwa sababu unajua tulivyoweka watu wengine tulijua tu anaweka alafu ndani ya muda mfupi anatoa, lakini tumeona wewe kweli una mapenzi ya dhati na mimi na especially na kampuni na shughuli ninazozifanya, manake na product zetu. Kwa hiyo leo tumeona tukupe zawadi ya hiki ambacho umekifanya kwangu.
Yaani mpaka sasa hivi hapa kwanza nahisi kama niko kwenye ndoto, sijategemea kabisa kitu kama hichi kama kinaweza kija kutokea kwenye maisha yangu. Yaani sijategemea kabisa. Na mimi niliweka tu kwa mapenzi yangu mwenyewe. Kwa sababu ni brother ambaye ana inspire vijana wengi na mimi namkubali sana. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi yenyewe bado siamini, ndio maana mpaka nashindwa kuongea.
Na tunategemea bajaji hii itakuwa msaada kwake na kwa familia yake. Lakini sasa kwa maneno haya machache nitoe changamoto kwa watu wengine wenye bajaji. Sisi tunafanya biashara na tunatamani kila chombo chochote kiwe sehemu ya matangazo ya biashara yetu. Kwa hiyo kwa mwingine ambaye atavutiwa kuweka, tunatoa challenge. Ziko zawadi nyingi zinakuja. Sio kuweka tu picha yangu, wekeni picha ya product za Mati Super Brands Limited kwenye vyombo vyenu vya usafiri, alafu sisi tutawaona na tutawariwadi. Siwezi kusema moja kwa moja kama tutawapa zawadi kama tuliyompa ndugu yetu hapa. Inawezekana ikawa zaidi ya nyingine au ikawa kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo ni challenge sasa kwa wale wenye upendo wa dhati, tunaomba tuone bajaji zote zimebadilika, zimekwenda kwenye product za Mati Super Brands Limited. Tupende vya nyumbani, tujali vya kwetu. Asanteni sana.